Kwa jina Geoffrey Process Michesi. Umeona, mimi ni mtu wa Mbeya, ambapo mimi toka nilivyoanza kuokota, yaani nipo hapa Temboni toka tulivyoanza mpaka leo tupo hapa.
Unaokotea mtaani. Mwaka gani?
Hii anavyoongea Mauji, Mauji mwenyewe katukuta hapa. Sawa? Mauji mwenyewe katukuta hapa. Kipindi hicho pana kiwanda. Unajua kuko na kiwanda hapa cha kusaga kabisa plastiki nini?
Maeneo haya ya Temboni?
Hapa.
Eh.
Si hapo mwishoni pale. Palikuwa pana kimekufa si kwa sababu ya bomoa bomoa.
Kimekufa sasa hivi?
Bomoa bomoa, yule mama alikuwa anaitwa mama nani? Mama Monisi.
Mhm.
Mama Monisi alikuwa anasali kanisa hili hapa hivi.
Mm.
Unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunaleta mizigo na tunamuuzia yule mama.
Kiwandani mnapeleka.
Ehe, yani unapeleka kiwandani na bei ilikuwa ni nzuri kuliko hata watu wote.
Wakati mnapeleka kiwandani mlikuwa mnauza shilingi ngapi?
Kiwandani unapeleka kiwandani wapi mamangu? Kiwandani yani yule mama ni kwa sababu ana mashine, bei yake kidogo ni afadhali kuliko una mfano kama huyu si umemuona ananunua huyu mdogo hapo, au yule ima si umemuona ananunua pale, ana mashine. Kwa hiyo bei yake lazima iwe ndogo. Umeona?
Kwa hiyo wakati mnamuuzia mama mwenye mashine kilo ilikuwa inafika hadi shilingi ngapi?
Kidogo plastiki na PVC. Yaani plastiki ilikuwa 600. Umeona? Mpaka 700, 800.
Na chupa hizi?
Mpaka 600.
Chupa hizi. Kwa mama mwenye kiwanda.
Kwa mama mwenye kiwanda.
Alivunjiwa mwaka gani?
Ni muda mama yangu toka tulivyovunjiwa hapa, sema sijajua tu ni mwaka gani. Toka alipoanza kuvunja hapo sijajua ni mwaka gani mjomba, kwa sababu alivyoingia tu mzee Magu pale. Ni miaka 5.
Na wakati wanatanua barabara.
Wanapoanza kutanua ile barabara ile. Kwa hiyo pale pale tu ndo wote waliokaa humu wote humu ni nyumba za watu humu. Zote tumekaa humu ni nyumba za watu.
Sawa sawa. Kwa hiyo mkahamia hapa.
Umeona kitu kama hicho.
Mchakato wa kuhamia hapo ilipokuwa ulikuwepo na ilikuwa kwaje mkahamia hapa?
Ilikuwaje? Tuliambiwa na serikali kama hivyo anavyoongea Mauji kwamba huko juu haitakiwi muonekane, serikali haitakiwi waone huko juu. Mnaweka mfano kama hivi, ukijaza mizigo kama hivi kule juu, alafu ni barabarani. Si unajua wanapita pita wakubwa wengi. Umeona? Kwa hiyo jamani, cha kufanya, alafu uzuri ni TANROADS wenyewe waliotuambia shukeni angalau hata bondeni huku, ndio tukashuka huku. Naweza nikasema ndio kama hivyo tunaambiwa wezi. Umeona? Mwokotaji makopo ni mwizi. Au vipi? Na kumbe sio mwizi. Na uzuri na ubaya bana, wezi walikuwa wanajulika. Unajua sasa hivi kidogo kidogo angalau mimi naona kama hata elimu kidogo ipo. Kipindi kile mateja walipokuwepo. Unajua mateja ndio wao walikuwa ndio waharibifu. Umeona? Hivyo sasa hivi ukienda umevaa vizuri, unaambiwa sio muokota makopo, mpelelezi. Baadaye hawa ndio wanaokuja wanakuja kutubombolea nyumba zetu au wanapanda kwenye kuta ndio mnakuja kuiba nyinyi. Yaani ukipendeza. Hasa wanataka uwe kama mawili oili yale nini. Sasa wale
Kwa hiyo ukipendeza shida, ukichafuka shida.
ukichafuka shida. Hasa na kuchafuka sasa ndio wale walikuwa wanachafuka masheja. Wewe dadangu mimi nibebe roba mili na mawili hivi. Hivyo utakuwaje kuwaje hata wewe mwenyewe? Yaani nimebeba si mafilita yale. Si nimebeba manini. Roba lenyewe linakuwa ti. Na wewe uko ti. Hakuna kuoga, hakuna kufanya nini. Yaani wale ndio walikuwa wanatuharibia sisi. Umeona? Hasa sisi ambao kidogo unakuta mtu msafi, kuoga kila siku unaoga. Umeona kitu kama hicho? Yaani kuoga kila siku unaoga. Kwa hiyo pale wengine bado wanakutathmini. Ah, muokota makopo huyu sio huyu. Umeona? Kwa hiyo unaona bana huyu anakuja kuangalia angalia maeneo, baadaye anakuja na wenzake tena wanakuja kutuibia hawa. Umeona kitu kama hicho? Lakini uzuri na ubaya kwangu mimi sijaitokewa na hicho kitu. Umeona?
Sawa.
Ila kelele kelele tu nazipata kwa mitaani. Bana nyie wezi, nyie wezi, bana usipite hapa, na mimi kweli sipiti.
Unaweza kututajia mfano wa mtaa ambao uliambiwa hapa usikatishe?
Mitaa mingi sana.
Kama
Kuna gereji, mfano gereji si hapo, hii hapo kanisani hapa mbele hiyo njia juu yake. Kuna gereji iko hapo hiyo.
Temboni.
Pale ukipita pale ni Temboni hii. Unaambiwa bana nyie msipite hapa wezi. Sawa. Kuna mtaa mmoja ambao mtaa gani? Huku Kimarabi. Anakosema huyu sasa, yeye baada ya kusema huku ndo Kimara, huku Temboni Kimarabi, Kimarabi iko huku. Kule ukipita tu na roba lako mwizi. Umeona? Kwa hiyo mruhusiwi kupita huko.
Ndio ilivyo hivyo yani.
Sawa, turudi kwenye changamoto za kiafya. Tuelezee hali ikoje kwenye upande wa afya na hayo mazingira hatarishi na nini kimekupata kwenye miguu yako kama
Yaani kwenye miguu ni fangasi, mfano kama kwenye mvua mvua hivi ikiwa imenyesha, maji machafu ya tunaokanyaga. Umeona eh? Kwa sababu unaweza ukasema nisifanye kazi kwa sababu ya mvua, utakula nini? Umeona eh? Kwa hiyo unatembea pamoja na mvua ile, kwa hiyo unakanyaga kila maji ya kila aina. Na ujue kwenye mvua watu wengi ndio wanatupa uchafu. Umeona kitu kama hicho? Na Dar es Salaam hii watu ndio wanafungulia hata maji ya uchafu kibao. Kwa hiyo na sisi machaka yetu tunayopita, utajali. Mimi nachotaka nipate mzigo. Umeona kitu kama hicho, tunatembea na maji. Umeona? Unaweza ukashangaa hata mwaka hujaumwa. Lakini kifika kipindi kikukomea tu ndo kama hivi.
Kwa hiyo zimekukamata toka muda gani?
Hapa ni kama mwezi sasa. Ni mwezi, yani mfano kutoka unakumbuka ulipofika mpaka leo hapa ni siku ngapi?
Mwezi Oktoba.
Au mwezi na haujapita mwezi. Ni kama miezi miwili. Kwa sababu zilipata zile za kusema mpaka inafika kipindi huwezi kufanya kazi. Umeona kitu kama hicho, kwa sababu bila viatu napo huwezi kufanya kazi. Ukivaa ndala zenyewe hizi huwezi kufanya kazi. Unakanyaga vitu vichafu. Umeona kitu kama hicho?
Kwa hiyo zikikupata kama hivi usipoenda hospitali ndo mnatumia tiba gani? Hebu elezea.
Yaani kwa hii staili hapa, yani mimi nimeamua kwa sababu mimi mwenyewe sinaelewa. Ndio maana nimeona nitumie ndimu. Umeona, na ndimu ukipaka kama hivi mpaka kesho unakuta kumekauka yani. Umeona yale maumivu yanakuwa hamna. Na unapoamka tena kwenye kufanya kazi tena, umeona zinarudi tena sababu bado unakanyaga maji. Umeona mtoni Saranga huko tunakanyaga ni maji yale yale, maji ya chooni, maji ya wapi. Kwa hiyo huwezi kukubali yani eti nishindwe kuvuka mto hivi kwenda upande wa pili nikakosa mali ile ya pale kwa sababu ya maji. Umeona? Wakati watu wa Saranga wenyewe wanafulia yale yale. Umeona? Wanafulia mashuka nini nini nini.
Mbali na hizo changamoto za fungus tulizozikuta, kuna changamoto gani zingine za kiafya ambazo mnakutana nazo nyinyi?
Kiafya mama, magonjwa ni yapo mengi. Magonjwa yako mengi mamangu. Mfano usimuona kama hivi. Hii mimi ndo sijalijua gonjwa gani hili.
Nini umepata vipele?
Yaani kuna vipele fulani vilikuwa vinawasha katika kuvikuna. Ndio vika, yani vilikuwa hapa tu. Vimekuja we. Vikaja na huku. Umeona kama hivi? Havikuwa hivi mkubwa. Hasa kuna mafuta nayopaka. Yaani nikishaoga navolala. Kwa lazima ndio maana unaona kidogo afadhali yani.
Kwa hiyo hizo nazo unaamini umekutana nazo kwenye hayo mazingira machafu.
Na ni umo umo kwa sababu gani unafikiri tunapata wapi mamangu? Kwa sababu unaingia kwenye dampo ambalo lina uchafu wa kutosha. Umeona eh? Na ukisema uogope utapateje hela mama? Eh? Yani sisi kazi yetu ni ngumu. Kusema ule ukweli. Kazi ni ngumu babu. Alafu hela ni ndogo.
Hapo kwenye hela.
Yani kwenye hela tu.
Msimu huu wa mvua na bei zinavyoshuka zimewaathiri vipi? Hebu elezea.
Mama. Yani mimi kwanza nashangaa, ingetakiwa kwanza mfano kama mwaka huu ndo wametuonea kabisa. Hey, huu mwaka imefikia mpaka kipindi 400 mwisho. Wakati ilikuwa ni 500 mpaka kwenda 600. Kwa sababu wanaanza kwenye mwezi wa 8 wanapandisha bei. Unaona eh? Mwezi wa 9 wa 10 tunakula hiyo 600 600. Lakini kwa huu mwaka haiseni hatari sana, ni 400 hiyo, afu 400 yenyewe mpaka mwezi wa ngapi, wa 9 si ulikuwa wa 10 ule ndio imekuja kupanda 400. 400 imekusa hivi Wachina wanakuambia wanaenda nyumbani kwao, inapungua.
Kabla ya 400 ilikuwa mia ngapi? 200, 300, kuna kipindi ilifika 100.
Kwa mwaka huu hapa hapana. Mwaka huu na ule mwaka ulioisha kwa shilingi 100 hapana, lakini miaka hiyo ilikuwa inaenda mbele huko. Hiyo ilikuwa inafika mpaka 150. Mpaka 50. Lakini kwa miaka hii miwili mitatu kidogo afadhali, kwa sababu wameishia kwenye 300, 300 wamechelewa kupandisha, 350, 400 ndio wamebania humo humo.
Umeona? Haya, mwisho wa mwaka huu Wachina si wanaenda nyumbani kwao, wanakuambia waenda kusalimia, bado wameshusha 50 tena. Umeona kitu kama hicho? Wameshusha 50, 350. Na ukiangalia makopo yenyewe kuyatafuta ni shida, tuko wengi. Hey, tuko wengi mama. Wamevamia watu kazi, ambapo kipindi hiyo sisi mwanzoni, yani ulikuwa ukitembea yani mpaka muda huu hapa una uwezo wa kuuza hata kilo 100 na kitu. Kwa sasa hivi hata kilo 20, 30 uwe na watu. Unaona? Uwe na watu kwenye mabaa humo. Hasa kwenye mabaa wenyewe wanauza.
Kwanza wewe mabaha hawatoi bure.
Wale wanauza wenyewe, watu wa manyumbani wanauza. Kwa hiyo ina maana ya kuyatafuta haya ni wale wanaotupa madamponi. Unaona? Na uyafate ni mbali. Na ndio maana unakuta mpaka fangasi zinakuja hivi, au mtu unakuta miguu inamuuma. Si masiara. Sababu unatoka saa 12 mpaka saa 3 hujaingiza hata kilo 10. Unaona? Mpaka saa 3 hujaingiza kilo 10. Ndio inavyokuwa hivyo yani.
Sawa. Changamoto yoyote ambayo mnakutana nayo na watu labda wa serikali za mitaa ama watendaji kwenye mitaa huko mnakookota, ukiacha watu wa kawaida, zipo?
Huko bana watendaji unafikiri wanafuatilia sana. Hakuna anaye kufuatilia hata mmoja.